Mambo usiku wa kuamkia leo nimeambiwa niwaombee watu wawili. Nikaambiwa huyo ni mtumishi wangu, waombee. Nikauliza yupi? Nikaona mtu anahubiri, naona mgongo. Nikanyosha mkono nikamwambia Baba, naomba unionyeshe. Nikamwona mtu mkubwa sana anaitwa Nabii TB Joshua. Nikaambiwa omba kwa ajili yake, ni mtumishi wangu, omba kwa ajili yake. Nikaonyeshwa mtu mwingine katika maisha yangu mimi sikutegemea. Ni mtu mkubwa sana katika nchi hii hapa Tanzania, siwezi kumtaja jina lake, lakini nikamwambia, nikaambiwa omba kwa ajili ya huyu mtumishi wangu. Na kiukweli niliogopa sana. Niliogopa sana. Ni mtu ambaye haongei, sijawahi kumuona anajirusha kwenye mtandao na kadhalika, huyo mzee, na amestaafu. Nikaambiwa omba, omba kwa ajili yake. Nikasema hivi inakuwa kuwaje? Mbona sielewi haya mambo? Nyosha mkono kwa ajili ya TB Joshua, niombe kwa ajili yake. Sema, e Baba Mungu, tunamwombea maisha marefu mtumishi wako. Changamoto anazokutana nazo tunazifunga kwa jina la Yesu. Amen. Tumemaliza.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.